Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwana mchezo mwenzangu, wakati mwingine tena tunakutana hapa ili kupashana taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuhappen na ambazo zimeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni moja kati ya update ambayo nimekuletea juu ya wachezaji ama juu ya mastaa ambao wataachwa kunako kikosi cha Young Africans. Kwa lugha rahisi, watoto wa mjini wamekuwa wakiita thank you ambazo zitaweza kutolewa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Taarifa yote tunayo hapa, ni kusihi sasa wewe uendelee kufuatana nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa ili tuweze kujuzana mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kuhappen na ambayo yanaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii hasa kuna klabu ya kupendwa ya Young Africans. Kabla hatujaitazamia na kuiangazia taarifa hii kwa upana kabisa, ni kukaribisha tena kwa mara nyingine kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, basi nikwambie umepitwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lilobaki ni moja, ni HNT Media ambayo linakupa taarifa za kimichezo kila wakati, kila saa. Na hii hapa ni moja kati ya update bora kabisa ambayo leo tumeamua tuketi hapa tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa kwa machampions wa Da Young Africans. Nini kimehappen? Thank you tayari zimeshakwisha kutolewa na majina yote tunayo hapa. Ni wakati sasa kukupitisha ili uweze kujua kwamba ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Bana, mimi kila siku nimekuwa nikiitafakari akili ya Engineer Hersi Said na nashangaa sana kwamba kila nikijaribu kumtafakari jamaa huyu nashindwa kuelewa kwamba ana akili gani. Bana, Engineer Hersi ni moja kati ya genius, ni moja kati ya watu wenye ubongo ambao mimi binafsi nimeshindwa kumuelewa. Ana akili ya uongozi sana yule jamaa. Unaambiwa kwamba thank you ambazo zimetolewa kuna kikosi cha Young Africans, bana, unaweza ukashika kichwa, ni mastaa ambao walikuwa wanategemewa kuna kikosi cha Young Africans. Unaambiwa Khalid Aucho ambaye alikuwa anatawala eneo la midfielder tayari ameshakwisha kupewa mkono wa thank you. Unaweza ukaona uwezo wa Khalid Aucho katika klabu ya Young Africans na katika msimu wote wa 24-25, kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya, lakini kwa Engineer Hersi ameweza kulamba thank you. Lakini Stephane Aziz Ki ambaye amekwisha kuuzwa katika klabu ya Wydad Athletic Casablanca ambako tayari ameshakwisha kutimkia huko na anatumikia mkataba wake. Lakini pia kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya unaweza ukaiona, lakini kutokana na kwamba Wydad waliweza kumtaka na kuweka mkwanja mrefu, basi Young Africans hawakuwa na namna, waliweza kumwachia. Kennedy Musonda ambaye ameweza kung'aa katika klabu hiyo kwa ubora na mchezo wake ukiwa ni wa hali ya juu kabisa, kiwango chake kikiwa cha hali ya juu kabisa, lakini pia naye imetosha sasa kuwepo katika klabu hiyo ya Young Africans, amelamba thank you. Lakini moja kwa moja mchezaji mwingine Clatous Chota Chama. Bana, Clatous Chota Chama amedumu mwaka mmoja ama msimu mmoja kunako klabu ya Young Africans akitokea katika mabingwa wa Tanzania wa kihistoria, tunawazungumzia Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, hao ambao walimpa ufalme wa soka la Tanzania kwa upande wa Clatous Chota Chama ambaye alijiunga na klabu ya Young Africans kwa msimu mmoja tu, naye imetosha sasa kuwepo katika kikosi hiko cha Young Africans. Hatujajua ni wapi ataelekea ama atatimkia, lakini ni hivyo ambavyo imekuwa. Lakini mchezaji mwingine ni Jonas Mkude Nungu Nungu ambaye naye pia akitoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi na kujiunga katika klabu ya Young Africans kwa msimu mmoja tu imetosha, lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo hapa ni kwamba Jonas Mkude atatimkia huko katika klabu ya Black Star Singida ambao ataenda kuwatumikia kwa mwaka mmoja. Lakini pia kuna mchezaji kama Jonathan Ikangalombo ambaye pia naye anatajwa kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Hajatajwa wazi ni wapi atatimkia ama atarudi kwao alikotoka katika klabu ambayo alikuwa anaitumikia AS Vita, licha ya kwamba Jonathan Ikangalombo amekataa asitolewe kwa mkopo, Anataka auzwe mazima kabisa, asitolewe kwa mkopo. Ikumbuka kwamba Jonathan Ikangalombo alikuja kujiunga na klabu ya Young Africans kwa mapenzi na mapokeo makubwa kabisa ya mashabiki, na wakiamini kwamba kuna kitu atakionyesha licha ya jitihada ambazo amezionyesha na kuomba kwamba aendelee kusalia katika msimu mmoja na apewe jezi namba 10 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Stephane Aziz Ki, apewe Jonathan Ikangalombo akiamini kwamba jezi hiyo ndiyo itakuwa ni jezi yenye mafanikio na yenye bahati kwa upande wake. Lakini Engineer Hersi Said amesema inatosha, asiendelee kuwepo katika kikosi hiko cha Young Africans. Lakini baadhi ya wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo ni kama Aziz Andabwile ambaye ametolewa kwa mkopo, lakini pia Nickson Kibabage ambaye pia naye anatajwa kutolewa kwa mkopo, Dennis Nkane ambaye naye anatajwa kutolewa kwa mkopo katika klabu hiyo ya Young Africans. Zipo taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuhappen, na mimi nikwambie kwamba endelea kutulia nasi kila wakati hapa, uwe karibu na channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuijia kutoka katika klabu ya Young Africans ambayo inakupa kila siku inakupa update kutokana na kwamba wamesema mpaka tarehe 30 ya mwezi huu watakuwa wameshakwisha kumaliza kutambulisha wachezaji wao na kutoa thank you na kutoa update za wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo. Tayari kocha ameshakwisha kutambulishwa na wachezaji watatu wameshakwisha kutambulishwa kwa maana ya Musa Bala Conte, Offen Chikola pamoja na Casemiro wa Zanzibar. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo sasa inakuijia ni kwamba pigo kubwa linakuja kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa sababu mchezaji wao pendwa anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Bana, ni mchezaji gani huyo? Nikwambie kwamba endelea kubaki hapa ili tuje tukupe taarifa zote za kimichezo ambazo zimetufikia na ambazo zinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Unaambiwa kupitia katika mazungumzo ambayo aliyafanya msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, alifanya na vyombo vya habari na kugusia juu ya maumivu makubwa ama maumivu makali ambayo Young Africans watayapeleka kwa upande wa pili, kwa maana ya mahasimu wao ama watani wao wa jadi wa Simba Sports Club. Ni nini watakachokwenda kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanabaki na maumivu? Ni kuwaibia mchezaji ama ni kumtambulisha mchezaji wao pendwa ambaye walikuwa wanaamini atasalia kunako kikosi hiko cha Young Africa, kunako kikosi hiko cha Simba, lakini pia atatangazwa kunako kikosi cha Young Africans. Taarifa zimekuwa nyingi sana zikisema kwamba huenda Elie Mpanzu anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans na huenda ndiye atakuwa ni mchezaji ambaye inasemekana atapeleka maumivu kunako kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi, kwamba atatambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Bana, tuendelee kusubiri tuone ni nini, mara kuna wengine wanasema Zimbwe Junior Captain ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Tuendelee kusubiri kuona ni mchezaji gani ambaye atatangazwa kujiunga na klabu ya Young Africans akitokea katika machampions wa kihistoria wa Tanzania. Tunazungumzia Simba Sports Club ambao wanashiriki ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, lakini pia kombe la mabingwa barani Africa CAF. Tuendelee kusubiri na kuona ni nini kinacho happen. Nikusihi sasa endelea kufuatilia update zetu kutoka katika kila aina ya pande ya Tanzania, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii hasa Instagram na TikTok, ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ. Utaweza kupata taarifa na tetesi za sajili ambazo zinakujia kila siku hapo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nayo kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri kabisa kwa wewe mwanafamilia ambaye umependa kuichagua HNT Media kuwa chombo chako bora cha kukuletea taarifa za kimichezo. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio, tukutane katika updates zijazo, na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.